Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, katika kipindi cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa seminarini Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi saa 12:30 jioni na marudio yake kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa leo tunaangazia au kipengele cha nafasi ya kanisa katika unyanyaswaji wa majumbani ndani ya familia. Ukiwa nami Frateli Joseph Rukoba wa Jimbo Kuu la Mwanza, ninayesoma hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa nikualike tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa zawadi ya imani. Tunakushukuru pia kwa zawadi ya familia zetu. Wewe uliye asili ya kila neema na baraka, kwa huruma yako tunakusihi, kamtume Roho wako Mtakatifu, shushe neema na baraka katika familia zetu, ili yote tunaoenda kujifunza yakatufae katika maisha ya hapa duniani na yatusaidie katika kufikia uzima wa milele. Tunaomba machache kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, unyanyasaji au unyanyaswaji katika majumbani ni jumla ya mambo yote anayoweza kufanyiwa mtu kinyume na utu wake, ama kinyume na haki yake, ama kinyume na hadhi yake, yaani kijinsia, kihisia, kimtazamo, kimaumbile na hata kimawazo. Unyanyasaji huu umejikita kwa watu dhaifu, yaani wale wasiojiweza katika jamii. Na jamii zetu za Kiafrika zinamtazama mwanamke kama mtu asiyejiweza, watoto kama watu wasiojiweza, watu wenye ulemavu kama watu wasiojiweza, lakini pia pengine hata wanaume na wenyewe wamekuwa wakipitia katika changamoto hii ya manyanyaso katika familia na jamii kwa ujumla. Mpendwa msikilizaji, kwa kuzingatia makundi hayo niliyoyataja hapo nyuma, kundi kubwa linalotazamwa kuwa linapitia au ni wahanga wa unyanyasaji ni wanawake, watoto pamoja na walemavu. Kumbe ukatili wa unyanyaswaji ni kitendo ambacho hakikubaliki katika jamii na kinapigwa vita. Kwa nini nasema kwamba wanawake wanachukuliwa kama ni kundi kubwa ambalo linapitia au ni wahanga wa unyanyaswaji? Takwimu zinaonyesha kwamba kila wanawake 10, wanawake watatu wamefanyiwa unyanyaswaji wa namna yoyote ile. Hizi takwimu zimetolewa tarehe 8 mwezi Machi 2024 katika sikukuu ya wanawake duniani. Hata hivyo, mfululizo wa vipindi vyetu vilivyopita hapo nyuma tumejifunza kwa undani zaidi kuhusu mambo ya unyanyasaji dhidi ya wanawake, mambo ya unyanyasaji kwa wanaume, mambo ya unyanyasaji kwa watoto na pia hata walemavu. Kumbe leo tunasimama au tunajikita juu ya msimamo wa kanisa sasa kuhusiana na hao makundi au kuhusiana na unyanyaswaji katika majumbani. Kwa mara nyingine leo Tunaendelea na kipindi chetu ambacho kinasimamia familia ni nyumba ya Mungu. Kipengele pekee ni unyanyasaji wa majumbani dhidi ya utu unahusishwa katika mrengo wa kimahusiano ambapo huhusisha hali ya mwanamke, mtoto mlemavu na hata wanaume ambao wananyanyaswa katika ndoa zao, katika jamii na pia hata katika makazi kule wanakofanyia kazi. Unyanyaswaji huu unaathiri sehemu kubwa ya mwili wa binadamu, kisaikolojia, kimwili, kimaumbile na pia hata kiakili. Kwa mara nyingi wanaofanya vitendo hivi vya kikatili au cha unyanyasaji ni watu wanaotaka kuwa wakubwa dhidi ya wengine. Yaani wanatumia mabavu ili waonekane kuwa wana nguvu juu ya watu wengine. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Tuangazie sasa sababu zinazosababisha unyanyasaji wa majumbani. Mpendwa msikilizaji, sababu ya kwanza inaweza kuwa kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya mahusiano ya kijinsia. Kutokuwa na elimu ya mahusiano hii husababisha wanawake na wanaume kushindwa kuishi kwa pamoja kwa malengo, kwa sababu wanakinzana. Huyu anawaza hivi, huyu anafikiria hivi juu ya mwingine. Yaani unawaza hasi na wala si chanya juu ya mtu mwingine. Sababu nyingine inaweza ikawa ni matumizi ya vilevi na ulevi wa kupita kiasi. Takwimu zinaonyesha kwamba wanaume wengi wanaotumia vilevi au wanaotumia pombe wamekuwa wakitumia mabavu katika familia zao kuendesha familia zao kwa nguvu, kwa kisingizio cha kwamba amelewa. Kumbe watoto ama watu wenye ulemavu au wanaofanya kazi chini ya watu hao wanaotumia vilevi wamekuwa wakipitia changamoto hii ya kunyanyaswa kwa sababu wahusika wametumia pombe, wamelewa na akili zinapelekea kuwagandamiza katika shughuli zao na kuwafanyia uonevu wa kila aina dhidi ya shughuli wanazozifanya. Mpendwa msikilizaji, sababu nyingine inayosababisha unyanyaswaji inaweza ikawa ni mtazamo usio sahihi wa kijinsia. Katika jamii zetu nyingi, hasa jamii za Kiafrika, mwanamke anaonekana ni kiumbe dhaifu. Wengine wanaenda mbali zaidi na kumuita mwanamke ni pambo la ndani. Kwa mantiki hiyo, pambo halihitaji kusogea kwenda mara kwingine, kujipamba au kufanyaje. Kumbe anachukuliwa mwanamke abaki ndani, asubirie kuletewa. Hii inamnyima uhuru wa kuonyesha vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia, aidha katika kujitafutia kipato kwa ajili ya watoto na familia, akimsaidia mwenza wake wa ndoa. Kumbe mtazamo huu unakuwa unawanyima uhuru wa kutimiza wajibu wao katika familia zao. Pia mpendwa msikilizaji, sababu nyingine ya unyanyasaji inaweza ikawa ni kutokujiamini kwa wanaume. Maandiko matakatifu yanaeleza bayana kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Kumbe popote pale inapoonekana mwanaume huyu anadharaulika kwa namna moja ama nyingine, anatumia mbinu mbadala ya kujilinda, Kutumia nguvu ili kuwatisha wale ambao anahisi kwamba wanamdharau. Na anapotumia hizo nguvu zinapelekea sasa kuwanyanyasa wale ambao walioko kwenye familia yake. Pengine inaweza ikawa ni watoto, mfanyakazi wa ndani au wafanyakazi katika ofisi yake, akihisi kwamba wanamdharau, anatumia nguvu kwa kuwa yeye ni bosi. Au mama kwa kuwa labda ana pesa katika familia, mwanaume anaweza akahisi kwamba anadharaulika, kumbe anaamua kutumia nguvu kujionyesha kwamba yeye ni baba katika familia. Kumbe kutokujiamini kwa wanaume sasa kunapelekea au inakuwa ni sababu mojawapo ya unyanyaswaji wa majumbani katika familia. Mpendwa msikilizaji, tuangalie sasa nafasi ya Kanisa Katoliki juu ya unyanyaswaji wa majumbani. Kanisa Katoliki lina nafasi gani katika mlengo huu wa unyanyaswaji katika majumbani? Mpendwa msikilizaji, Kanisa Katoliki lina msimamo wa wazi kuhusu unyanyaswaji wa majumbani, likionyesha kwamba unyanyaswaji huo ni dhambi kubwa, ukiwa ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu, amani ya familia pamoja na upendo kwa ndugu. Misaada na mafundisho ya kanisa yanasisitiza kwamba familia ni msingi wa jamii, inapaswa kuwa mahali pa upendo, heshima, usalama na amani. Je, Biblia inasemaje juu ya unyanyaswaji wa majumbani? Biblia kama mwongozo wa maisha ya Kikristo inafundisha juu ya upendo, heshima, haki ndani ya familia zetu. Ingawa haitaji moja kwa moja msimamo wake juu ya unyanyaswaji wa majumbani katika familia, isipokuwa mafundisho yake na maandiko yake yanaonyesha wazi kwamba imelenga zaidi kuimarisha maadili ya kiroho inavyokemea unyanyaswaji wa majumbani au unyanyaswaji wa aina yoyote iwe kwa mwanamke, kwa mtoto, kwa mlemavu, kwa mwanamume, hata kwa wafanyakazi wa mashirika mbalimbali. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia aya ya 26 hadi ya 27, Biblia inaelezea heshima ya mwanadamu ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kumbe binadamu huyu tunayemtazama au binadamu huyu tunayeishi naye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haijalishi ni mweupe, ni mrefu, ni mnene, ni mwembamba, ana tatizo gani, lakini unavyomtazama mtu yeyote yule ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni mfano halisi wa Mungu yeye aliyemuumba. Mungu anasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tunayasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Kifungu hiki kinaweka wazi kwamba mwanamume na mwanamke ambao ndio taasisi kongwe hapa duniani, yaani nikimaanisha ndoa au familia, watu hawa ni sawa kabisa na sura ya Mungu na Mungu mwenyewe. Ndiyo maana mwanadamu huyu amepewa uwezo wa kushiriki uumbaji wa Mwenyezi Mungu, akiumba watoto katika familia kama zawadi wanaopewa Wazazi na kuwalea katika maadili safi na kuwafanya wanakuwa familia na taifa kwa ujumla. Kumbe unapomnyima haki yake au unapomdhalilisha mwanadamu huyu, wewe unakuwa kinyume na mpango wa Mungu. Kwa kifupi, wewe unamdharau Mungu, kwa sababu huyu mtu unayemdharau ni mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kumbe wewe kama unamdharau ndugu yako kisa kwamba ni adui yako, au unamdharau mtu fulani kisa alikufanyia kitu fulani, basi wewe usije ukatuambia siku moja kwamba unampenda Mungu, kwa sababu unamdharau yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Pia tukiendelea kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 28, Mtume Paulo anasisitiza usawa wa kijinsia katika Kristo pale anapowaambia Wagalatia, ndugu zangu, hapana Myunani, hapana Myahudi, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mwanamume, hapana mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Kumbe kila aliyebatizwa ameunganika na Kristo mwenyewe na amekuwa kiumbe kipya. Kifungu hiki kinaweka bayana kuwa binadamu wote ni sawa na hakuna anayemzidi mwenzie, aidha kwa sura yake, kwa umbo lake na kadhalika, aidha kwa pesa, kwa nafasi alionayo na hata kwa chochote kile. Kumbe sisi sote ni sawa. Vingine ni zawadi tu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya kufaidiana. Na usije ukajisifu kwamba wewe unavyo mwenzako hana, kwa sababu ili utambue kwamba wewe ni tajiri lazima maskini apatikane, na ili ujijue kwamba wewe ni mzuri lazima awepo mbaya. Hauwezi ukasema kwamba mimi ni mrefu ukilinganisha na nani? Lazima awepo mtu ambaye unamzidi kimo. Ukisema kwamba mimi nina mwili, mimi ni mnene, basi awepo mtu ambaye unamzidi, kwamba anaonekana yeye ni mwembamba. Kumbe unene wako unamtegemea huyu aliye mwembamba, au pesa zako zinamtegemea huyu aliye maskini. Kumbe unapomdharau huyu aliye maskini au unapomdharau huyu aliye mnyonge, unayemdharau huyu aliye mlemavu, unajidharau mwenyewe. Kwa sababu gani? Yaweza kuwa Mungu amekufanya uwe vile kwa sababu ya huyu kilema au kwa sababu ya huyu kipofu. Pengine wewe ndo ulikuwa kipofu, lakini kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu akaona hapana, hebu nimpatie huyu ulemavu huu ili huyu nimpatie hivi vitu awasaidie wengine. Kumbe tuvitumie tulivyo navyo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frateli Joseph Lukoba wa Jimbo Kuu la Mwanza, nayesoma hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ukiwa una ushauri, maoni, mapendekezo ama swali, usisite kututumia ujumbe wako mfupi kwenda namba 0756 47 81 78 au 0734 06 99 67. Na sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, Malkia wa familia, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.